Kichwa cha somo: tunza heshima ya aliyekuchagua. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni wakati mzuri ambapo Bwana tunanyamaza kimya, tunaomba wewe ukatuhudumie. Roho Mtakatifu kaseme na kila mmoja mmoja kwenye vilindi vya moyo wake, maana ni wewe Bwana unayemjua kila mmoja mmoja hapa, mimi siwajui, ni wewe unayewajua na unanijua mimi. Na kwamba kazungumze na mmoja mmoja mbele zako wakati huu, hata yeye anayetutazama kwenye mtandao kokote aliko, kazungumze naye kwa namna ya tofauti, maana ni wewe Mungu wa watu wote wenye mwili. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakemea hila za shetani, kelele za kipepo, sauti za shetani zikashindwe kwa jina la Yesu. Wakati huu Baba, zungumza na kila mmoja mmoja, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Pigie Yesu makofi mengi sana. Tunza heshima ya aliyekuchagua. Tunza heshima ya aliye. Fungua kitabu cha Efeso sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Efeso sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Ningepata wasomaji wa Biblia wazuri wa fungua haraka haraka ili tuende na wakati. Tunza heshima ya aliyekuchagua. Muulize mwenzako, nani amekuchagua? Aliyekuambia uokoke ni nani? Ni akili zako? Utanijibu baadaye. Aliyekuambia uokoke utanijibu baadaye. Fungua kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 4. Efeso, kitoka jamani wa Galatia unakuja Efeso.
Nasoma
Amen. Soma kwa msaada wa Bwana.
Efeso 1 mstari wa 4.
Efeso 1 mstari wa 4.
Neno la Bwana linasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye,
Linasemaje? Kama vile alivyotuchagua katika yeye,
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake, Katika pendo.
ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake, katika pendo. Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Huwa nikitafakari maandiko kama haya huwa najiuliza sana. Anasema kama yeye alivyotuchagua. Aha, kumbe kuna watu wanachaguliwa. Haleluya. Kumbe kuna watu wanachaguliwa kwenye kundi la watu. Mtu yeyote anayechaguliwa kwenye kundi la watu, ujue mtu huyo, jambo la kwanza amepewa heshima. Jambo la pili amethaminiwa. Haleluya. Anasema kama yeye alivyotuchagua. Ametuchagua kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tuwe watu wasio na hatia mbele zake. Kumbe anakuchagua, akishakuchagua anakuhesabia haki. Unaonekana mtu mwenye haki mbele za nani? Mbele za Mungu. Lakini jambo la pili, uwe ni mtu gani? Amesema pale watu wa miliki yake. Haleluya. Usiwe na hatia mbele zake, anakuhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nina jambo ambalo nataka nikuulize. Nakuuliza maswali machache utanijibu. Haleluya. Ni nini kinamfanya mtu anaokoka? Je, watu wanaokoka kwa sababu wamependa? Watu wanaokoka kwa sababu wanataka? Na ananijibu. Na ananijibu. Kitu gani kinamfanya mtu hadi anaokoka? Je, ni msukumo wake mwenyewe? Tupe majibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kinachomfanya mtu kuokoka sio kupenda yeye mwenyewe wala sio msukumo wake mwenyewe, bali yeye mwenyewe Mungu anakuwa amechagua mtu huyo aokoke. Lakini pamoja na hivyo, Mungu amechagua watu wote wawe wamtumikie yeye, anapenda watu wote wamtumikie yeye. Lakini yule anayeokoka ni kwamba anakuwa amesikiliza sauti ya Mungu, amekubali kumtii Mungu.
Pigia Yesu makofi mengi. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 8. Tutaelewana vizuri. Utaelewa. Efeso sura ya 2 mstari wa 8.
Biblia inasema, Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitotokana na nafsi zenu,
Inasemaje? Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitatokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo,
ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote, asije akajisifu.
mtu awaye yote Asije akajisifu. Nataka sasa uanze kuelewa dhana hii. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuokoka katika uso wa dunia asipopenda Mungu mwenyewe, mtu huyo haokoke. Hakuna mtu yeyote anayeweza kusema nimekubali Kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu pasipo Baba aliyeumba mbingu na nchi kuamua mtu yule aokoke. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba mmeokolewa kwa neema, wala si kwa sababu ya kipawa chenu, akili, umaarifa, ufahamu, au si kwa sababu mlitenda matendo mema sana ndio maana mkaokolewa. Hapana, mmeokolewa kwa neema. Na neema ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ya neema tunasema ni uwezesho ambao mtu anapata hakuwa nao, au ni nguvu ya ziada ambayo mtu anapewa ambayo hakuwa nayo. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kusema nataka kuokoka na iacha dunia namtaka Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu pasipo Mungu mwenyewe kuamua yeye afanye nini? Aokoke. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 15, Yohana sura ya 15 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nikawaweka mzae nini? Matunda, na matunda yapate kukaa, ili muombalo lolote Baba kwa jina langu afanye nini? Awapeni. Kumbe hakuna mwanadamu anayemchagua Yesu. Unanielewa? Hakuna mwanadamu anayemchagua Yesu, ila ni Yesu ndiye anayechagua wanadamu. Biblia inasema ya kwamba katika Efeso tuliyosoma ile sura ya kwanza mstari wa 4, anasema ya kwamba yeye aliyetuchagua tangu kuwekwa kwa misingi ya nini? Ya dunia. Kwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia, Mungu anajua hawa watu wataenda mbinguni, hawa watu hawataenda mbinguni, huyu ataenda mbinguni, huyu hataenda mbinguni. Na kuuliza, uko miongoni mwa watakaoenda mbinguni? Uko miongoni mwa watakaoenda mbinguni? Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Kwa unatakiwa kujengeka dhana hii kwenye akili yako kwamba wewe hujamchagua Yesu. Ni Yesu ndiye aliyekuchagua wewe kutoka kwenye dunia. Na ndio maana anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 14, anasema Baba, nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia kwa sababu wao si wa ulimwengu kama nilivyo mimi. Mtu yeyote anapochaguliwa na Yesu anaketishwa katika mlima Sayuni, katika ulimwengu wa roho, anaketi na Bwana katika ulimwengu wa roho. Unaketishwa na Bwana, unahamishwa kutoka kwenye hali ya udunia. Na ndio maana watu tunashangaa mtu anayesema ameokoka bado anapenda vitu vya kidunia, bado anapenda urembo na anasa. Huwa tunamshangaa, tunasema huyu hajui namna ya kuitumia neema. Nitakwambia vizuri kwa nini watu wengine pamoja na kuitwa wanaishia kwenda jehanamu ya moto. Anasema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wengine wanajua namna ya kuitumia neema. Mwambie mwenzako, jua namna ya kuitumia neema,
Jua namna ya kuitumia,
usije siku moja ukajutia.
Usije siku moja ukajutia.
Anasema nimewapa neno langu, ulimwengu umewachukia. Mtu yoyote anayepewa neno la Kristo na kuhamishwa kutoka kwenye dunia, ulimwengu unamchukia. Na ulimwengu unapomchukia ndipo tafsiri inapokuja, si ninyi mlionichagua, ni mimi niliyowachagua ninyi, nikaweka mzae matunda na matunda yenu yapate kufanya nini? Yapate kukaa. Sasa wewe umechaguliwa, umepewa heshima ya thamani, akakuchagua miongoni mwa darasa lako, wewe unasema Yesu, miongoni mwa jamii yako, familia yako, tena wewe ndio umeokoka peke yako, lakini badala ya kuheshimu aliyekuchagua, malipo yake unamkanyaga. Yaani unakuta mtu amethaminiwa, ameokoka, badala ya kumheshimu aliyemchagua, aliyempa neema ya wokovu, ndo kwanza anamdhalilisha aliyempa neema ya nini? Ya wokovu. Utashangaa mawaziri, wabunge au watu wenye heshima, wenye vyeo wanamheshimu sana yule aliyewapa ile nafasi. Tena wakati mwingine wanajikomba na kujibembeleza. Utakuta wakati mwingine wakwambia mfalme uishi milele. Wanamheshimu hata penye uongo. Lengo ni nini? Awakuze, aendelee kuwainua, aendelee kuwapa nafasi, aendelee kuwapa vitengo. Na ndio maana wanajikomba kwa aliyewapa nini? Nafasi. Wewe aliyekupa nafasi ni nani? Je, unajikomba kwa aliyekupa nafasi? Je, unajibembeleza kwa aliyekupa nafasi? Hiyo nafasi ya wokovu umejipa wewe? Nataka nikuulize, huko kuokoka umejipa wewe? Ngoja nikwambie jambo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa kanisa. Tufungue kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Fungua pale. Haleluya, haleluya. Inasemaje?
Mstari wa 29.
Ehe.
Maana wale aliowajua tangu asili,
Maana wale aliwajua tangu asili,
aliwachagua tangu asili,
aliwachagua tangu asili,
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza
miongoni mwa ndugu wengi.
miongoni mwa ndugu wengi. Aha, kumbe kuna watu ambao Mungu alitujua toka asili kwamba hawa nitawachagua watafanana na Yesu Kristo, alafu Yesu Kristo atakuwa mzaliwa wa kwanza, wao watakuwa wazaliwa wa pili. Mwambie mwenzako unafanana na Yesu. Yesu anaweza kaangalia movie unazoangalia. Yesu anaweza kavaa unavovaa. Yesu anaweza kaongea unavyoongea. Yesu anaweza kavaa kimini. Yesu anaweza kavaa mlegezo. Yesu anaweza kavaa eleni kwenye masikio kama kina Diamond au kina wewe. Anaweza kavaa. Sema amen.
Amen.
Yesu aweza kavaa kama unavyovaa. Wale walioitwa toka asili walichaguliwa wafanana na Yesu Kristo. Wanapotembea ni Yesu anatembea duniani, wanapoongea ni Yesu anaongea duniani, wanapoongea Yesu anakuwa anaongea mwenyewe. Kwa nini? Wamefanana na Yesu Kristo. Ebrania 2:11 anasema ya kwamba yeye anayetakasa na wao wanaotakaswa wanatoka kwa mmoja. Hivyo haoni haya kuwaita ndugu zake. Yesu haoni aibu kukuita wewe ndugu yake kwa sababu unafanana naye.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana nataka nikwambie hivi, una struggle kwa sababu hutaki kuitumia neema vizuri. Kama Yesu alikuchagua toka asili, toka awali, huwezi ukaendelea kustruggle namna hiyo. Lazima ujue namna ya kuitumia nini? Neema. Tuangalie mtu mmoja anaitwa Petro na Yuda.